Jumamosi tulivu ya Februari 10 mwaka 2018. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, huwa tunapata wasaa wa kupata dondoo kitu gani hasa unapopata magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti unakutana nacho studio. Niko na mwanadada Juliet Kulangwa. Yeye ni mwandishi mwandamizi wa hapa MCL. Juliet Kulangwa, habari ya asubuhi.
Nzuri, umeamkaje Tumaini?
Nimeamka vizuri kabisa. Jumamosi nasemaje?
Jumamosi tulivu, tunamshukuru Mungu.
Sawa, mtazamaji wa MCL atapenda kujua kitu gani umemwandalia leo kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti.
Asante. Tukianza na gazeti letu la Mwananchi kwa siku ya leo, habari kubwa ni kuhusiana na wabunge kutaka wapewe ulinzi. Jana kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama imetoa pendekezo hilo bungeni ikiomba kutokana na kazi wanazofanya basi wabunge wanataka wapewe ulinzi, na hii wana relate na tukio la Tundu Lissu kushambuliwa.
Kwamba kila mbunge awe na bodyguard au ulinzi wa namna gani?
Hiyo unaweza ukafahamu ukisoma gazeti la Mwananchi kwamba ni nini wanataka. Habari ya pili ni kuhusiana na serikali kulipa malimbikizo ya wafanyakazi. Hiyo nadhani ni habari nzuri kwa wafanyakazi wote wa serikali, kwa sababu serikali imeahidi kwamba mwishoni mwa mwezi huu mfanyakazi yoyote kama alikuwa na madai kama ya miezi 6, miezi 8, akienda akichungulia kwenye akaunti atakuta hela imeingia huko.
Vipi ingetokea Januari hiyo ahadi?
Na unajua Januari na siku 60. Yeah. Kwa hiyo habari kubwa ya pili ni hiyo. Habari nyingine ni kesi ya mbunge wa Mbeya mjini iliendelea jana. Kumekuwa na mivutano hapa na pale. Ukisoma gazeti letu asubuhi hii basi utaona nini kilijiri huko Mbeya. Pia usisahau Jumamosi ni siku ya burudani. Kwa hiyo gazeti limesheheni makala za burudani. Kubwa tulizungumza na Ali Choki ambaye ametangaza kuvunja ndoa yake rasmi na Asha Baraka. Hii nadhani inakuwa kama mara ya 3 au ya 4 anaondoka, lakini safari hii kasema harudi tena Twanga Pepeta. Anataka awe mshindani wa Asha Baraka maisha kuanzia sasa. Kwa hiyo hiyo undani wa makala hiyo upo ndani ya gazeti la Mwananchi.
Yeah, kwa upande wa Thecitizen.
Citizen pia wameibeba habari ambayo Mwananchi ipo kuhusiana na serikali kulipa mishahara. Wao wameifanyia habari kubwa zaidi kwamba serikali italipa shilingi bilioni 43.
Habari nzuri sana.
Yani habari nzuri, kwa hiyo wameikava kwa ukubwa wake. Nadhani wafanyakazi leo wataipenda sana gazeti.
Sipati picha Mei Mosi mwaka huu itakuwaje baada ya hizo pesa zote kulipa.
Itakuwa ni sherehe.
Mabango yataisha.
Yeah. Katika habari nyingine, jana Rais Magufuli alizungumza na mabalozi na kikubwa amewaahidi ushirikiano, na pia tuliona amewapa hati 64 ili wakajenge balozi kule Dodoma. Na habari nyingine kubwa ambayo pia imepewa kipaumbele katika gazeti la Citizen leo ni kuhusiana na mbunge wa Iringa Peter Msigwa ambaye alisema ana ushahidi wa ufisadi uliofanyika katika huu mchakato wa e-passport. Sasa jana naibu spika ameagiza kamati ipokee ushahidi huo ili iweze kuufanyia kazi. Yeah, kwa hiyo hizo ndio habari kubwa ambazo zipo katika gazeti la Citizen.
Leo tunalo pia gazeti la Mwanaspoti.
Na kwenye Mwanaspoti leo nitakwambia habari mbili tu kubwa za watani wa jadi ambazo weekend hii wataenda kama kuwapa burudani au kuwaliza mashabiki wao. Yanga wao watacheza na St. Louis ya Shelisheli katika ligi ya mabingwa. Na Simba nao ambao jana wamepigwa dongo na Mwigulu Nchemba kwamba mara ya mwisho kushiriki ilikuwa ni wakati Zitto Kabwe yuko Chadema. Hii kwa mara ya kwanza wanashiriki. Simba wao watashuka dimbani na Gendarmerie ya Djibouti. Yeah, hizo ndio habari kubwa kwenye Mwanaspoti kwa sababu tumetaka kutenda haki kwa watani wa jadi, lakini habari ni nyingi, kuna interview, kuna uchambuzi.
Kwa hiyo weekend hii kuna kulia au kucheka.
Naamini mashabiki wa watani wa jadi watafurahi weekend kabisa.
Tamu na chungu za weekend hii. Sawa.
Nani atacheka, nani atalia, tutajua.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, kama unavyoona mpaka hapo hatuna la ziada. Uchambuzi huo tuliokuletea ndo ambao umejiri kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hii leo. Usipange kukosa kabisa. Pata nakala kwa sababu licha ya kupata hizi habari lakini kuna mengi ya kujifunza na mengi ya kuyafanya kwa weekend hii. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya na nilikuwa na Juliet Kulangwa. Usisahau kusubscribe, endelea kusubscribe MCL Digital. Juliet, sema bye.
Bye.